Saba wameangamia Bahari Hindi karibu na kisiwa cha Comoros baada ya boti lao kukumbwa na hitilafu za kimitambo. Saba hao walikuwa pamoja na wengine wanane ambao walinusurika na wamelazwa hospitalini wakipokea matibabu. Kevin Mutai anatuarifu kwamba maafisa wa polisi wanasema wote 15 ni wa kutoka familia moja na miili 7 ambayo walifariki ingali inatafutwa majini.
Watu wanane wanaosemekana ni wa jamii moja wanaendelea kupokea matibabu huko Malindi, kaunti ya Kilifi, siku moja baada ya kuokolewa Bahari Hindi. Walikuwa miongoni mwa wengine saba ambao wanasemekana waliangamia baada ya mawimbi makali kusababisha boti lao kuharibika walipokuwa ziarani visiwani Comoros.
Wakawa wanasafiri wanaelekea katika visiwa vao vya Komoro, between Komoro kwa Komoro. Kwa bahati mbaya wakapigwa na maji makubwa na wakapotea wakiwa watu 15, lakini walikufa wakabaki watu 8.
Abubakar ambaye ni mtafsiri wa lugha aliwasaidia maafisa wa jeshi la maji waliofika hapa kusaidia na wahudumu wa afya katika kuwapa matibabu. Inasemekana manusura hawa walifika wakiwa hawajiwezi, wenye njaa na hata baadhi yao bila fahamu. Pia kinachotatanisha zaidi ni kwamba wamekuwa wakielea baharini kwa takriban siku 20 wakitegemea mawimbi kuwasukuma ufuoni.
Hapo ndio sasa wakawa sasa hawana tena mwelekeo, ikawa mawimbi yanawapeleka. Jana ndo wakapatikana pale Wasini.
Ripoti kutoka kwa idara ya polisi inasema wote hao 15 walikuwa wakitoka kisiwani Nzwani wakielekea Mayotte wakati walipokumbana na ajali hiyo.
Walikuwa ni wasafiri, si wavuvi hawa, kwa sababu hawakupatikana na vitu vya kiuvuvi, lakini walivyopatikana walipatikana kama wasafiri kwa sababu walikuwa na mabag. Na usafiri wenyewe kule Komoro ninavyofahamu ni island 4. Kwa hivyo ni kama huwa unatoka kwa island hii uende kwa island hii, hakuna huwezi kuingia kwa town nyingine bila kupita ndani ya maji.
Inaarifiwa kwamba maafisa wa usalama tayari wamewajulisha baadhi ya familia zao, huku hatma ya miili ya walioangamia ikisalia gizani. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.